Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi sharrafa al-anama bisahibihi al-maqami al-a'la wa kammala as-su'uda bi akrami mawludin hawa sharafan wa fadla wa sharrafa bihi al-abaa wal-jududa mala'a al-wujudi biwujudihi 'adla. Hamalathu ummuhu Aminatu falam tajid lihamlihi alaman wala thiqala. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Bu'itha litawhid alkalimati wa likalimati tawhid. وبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلم وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. والله ما خلق الإله ولا برى بشرا يرى كمحمد بين الورى. يا سيد العقلاء ويا خير الورى ويا من أتيت إلى الحياة مبشرا وبعثت بالقرآن فينا هاديا وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها صلاة دائما مستمرا إلى يوم نلقاه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. Hata sijui nianzie wapi. Leo nilikuwa na mada nyingi sana kichwani, na siku nyingi tumesimama kidogo kuhusiana na darsa zetu za Qusasul Anbiya. Tumesimulia msikiti huu mitume wengi. Tulimtaja Sayyidina Adam, tukamtaja Sayyidina Nuhu, tukamtaja Sayyidina Ibrahim, Sayyidina Idris, tukamtaja Sayyidina Saleh ndani ya msikiti huu, tukamtaja Sayyidina Shuaib ibn Yashjan, lakini hatukumsikia Dhulkifli, hatukumsikia Hud katika msikiti huu, na kwa ukamilifu wake hatukumsikia Nabii Allahi Lut na baadhi pia. Lakini pia katika msikiti huu hatukusikia habari za Sayyidina Khadhr, lakini za Sayyidina Uzairi tulizitaja, na visa hivi walillahi alhamdu vinatuongezea imani, na imani zile zikatufaa tukawa watu wema, na ndo lengo. Ilikuwa leo niguse, lakini kwa sababu tumeanza leo, insha Allahu tabaraka wa taala, siku za usoni tutaanza tena gurudumu hili la historia ya waja wema waliopita. Muhadhara wa jana Masjid Taqwa tulizungumzia silaha za dua. Tuliona kwamba tumejifunza dua upande mwingine, lakini upande mwingine tumesahau. Tumejifunza kwamba ukiwa na madeni ufanye dua gani, ukiwa utaka mke mwema ufanye dua gani, ukitaka mtoto mwema ufanye dua gani, ukitaka kumwombea mgonjwa ufanye dua gani. Lakini tumesahau kumbe dua pia ni silaha. Ukidhulumiwa ufanye nini? Ukishambuliwa na wanga ufanye nini? Hii ni silaha kuliko makombola, ni silaha kubwa sana. Na waja wema waliopita tuliona mambo yao yalikuwa makubwa sana, walikuwa hawachezewi. Lakini tuliona shekhe wa kileo, mke wako anachezewa, na wakati zama hizo mtu akimchezea mke wa shekhe tu anakuwa chizi muda huo huo. Yuko mtu mmoja Zanzibar kacheza na mke wa shekh, basi shekhe alifanya dua zake, mwanamume yule kila mwezi anaingia periodi mpaka umauti ukamkuta. Ad-da'awat, dua. Tulimwona Sayyidina Saad alivyotukanwa na kushutumiwa na mwanamke aitwa Arwa kwa Hakim Marwan ibn al-Hakam. Aliomba dua akasema, a'ama Allahu basaruha, Mwenyezi Mungu amtie upofu na afe kwa kupitia ardhi hii. Haukuchukua mwezi, alikuwa kipofu Arwa, na kaburi lake likawa ndani ya shamba lile. Karama taulia Allah. Kwa hiyo dua ni silaha ya muumini, kwa sababu kuna kesi zingine hata ukizipeleka katika government hautopata ushindi. Lazima umkimbilie mkuu wa majeshi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walakin laqad nasina quwwatu rabbaniya, tumesahau nguvu zake Allah. Kuna mtu anakuambia nitakuroga, nitakumaliza, na kweli unaona ishara zake. Hii unakwenda kushtaki wapi? Fa aina almafar, utakimbilia wapi? Fafirru ila Allahi khifafan wa thiqala. Fafirru ila Allah, sasa kimbilieni kwa Mwenyezi Mungu kwa mambo mepesi na mazito. Kuntu khalfa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yawma, Ibn Abbas yasema nilikuwa nyuma ya Mtume, rehma na amani ziwe juu yake, asema ya ghulam inni uallimuka kalimat, kijana ninataka kukufundisha silaha, nikufundishe maneno. Akamweleza mengi, lakini ambaye wa idha sta'anta fasta'in billah wa idha sa'alta fas'alillah, ukitaka kuomba muombe Allah, ukitaka msaada, shida ya chumvi mpaka kujenga ghorofa, fasta'in billah, mkimbilie Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu yuko tension, ataka aombwe, watu hawamuombi.
Ya ibadi kullukum ja'iun illa man at'amtuhu fastat'imuni at'imukum. Kullukum 'arin illa man kasaituhu fastaksuni aksikum. Kullukum dhalun illa man hadaituhu fastahduni ahdikum. Kullukum tukhti'una bil-layli wan-nahar wa naghfiru dhunuba jami'a fastaghfiruni aghfir lakum. Mwenyezi Mungu anaforce, analazimisha, wa iyaya fattaqun wa iyaya farhabun, elekeni kwangu. Wasta'inu bis-sabri was-salah wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Wasta'inu bis-sabri was-salah wa inna Allaha ma'as sabirin. Lakini hamuombi sasa. Amman yujibu al-muttarra idha da'ahu wa yakshifu su. Lakini hamuombi. A ilahum ma'a Allah, nani yuko pamoja na Allah? Hamuombi. Tumepata faida na darsa la jana, na leo nikataka kugusa maudhui inasema alkitmanu al-asrar min umuri al-fadil. Tagusa kidogo kwamba kuficha siri ni katika mambo bora. Siri, kuna siri mbili, kuna sirru kauni au kulli wa sirri ajza au juz'i. Kuna siri za jumla jumla, kuna siri za kiulimwengu ulimwengu, na kuna siri ya mtu mmoja mmoja. Ulimwengu huu unavyouona unaendeshwa na siri nyingi sana, na kila binadamu atakiwa awe na tabia ya kuficha siri. Afiche siri zake, na afiche siri za mkewe, afiche siri za familia yake, na afiche siri za watu wengine. Baba ambaye hawezi kuficha siri zake hafai ndani ya jamii yake, hata nje ya nyumba yake hafai. Siri ndo maisha. Al-aish asrar, khazinatul asrar al-kubra. Mabwana, maisha ni siri. Kuna zile siri jumla jumla Mwenyezi Mungu anazijua, lakini pia kuna siri ya mmoja mmoja hajui yoyote, unajua wewe na nafsi yako na Mungu. Mfukoni una chochote au huna chochote, Allah anajua. Na ingekuwa si siri, hata hapa msikitini tusingekusanyika. Tumekusanyika, mmekaa tensheni zenu zote, nataka kusikiliza leo kuna semwa nini. Mmekaa kujiandaa hasa tupate masomo, na uliokaa naye jirani yako unampenda Muislamu mwenzio, ukamfanyia ikram kwa sababu ya siri. Lakini hizi siri zingekuwa open, zingekashifika, tusingekaa hapa msikitini kwa pamoja. Pengine uliokaa naye hapo pembeni ni jambazi mkubwa, tena ana silaha, ana sun machine gun, ana pistol mkononi. Kuwa ni dakika moja, one time kisha kumaliza. Ufikiri ungekubali akae nyuma yako hata siku moja? Lakini kwa sababu ya siri una wasiwasi.
Unajuaje alokaa pembeni na baghalashia yake, lakini ndo mwanga mkubwa huyo, hakuna mchawi kama yeye. Na kila time anawaza amuue nani, nyota ya nani iko sawa. Ufikiri wanaoingia wote msikitini ni ishu ya msikiti? Kuna mwingine anakuja kwa ishu ya kuiba viatu tu. Kuna mwingine anakuja kwa sababu kuna mtu anamdai tu. Sasa kwa sababu kuna siri, basi maisha yanaenda, huna wasiwasi naye. Siri. Na ndio maana Mwenyezi Mungu naye ana siri zake. Wa indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa hu. Mwenyezi Mungu ana funguo za siri, amezificha, hakuna anayejua, hata kipenzi chake Mtume Muhammad kamficha. Kwa sababu ya siri ndo maisha yataenda. Indahu ilmu saa wa yunazzilu al-ghaith wa ya'lamu ma fil arham. Angalia ndani ya Qur'ani katika sura Luqman, indahu ilmu saa, yeye peke yake ndo anajua siku ya kiyama itakuwa lini. Watu wangejua itakuwa lini, maisha yangekuwa mabaya sana. Mwaka 2000 tuliambiwa kompyuta zote zitasimama na ndo mwisho wa dunia. Wenye mali zao waliponda, sema ponda mali kufa kwaja, hakuna maisha. Watu walipoteza mpaka leo 2023. Angalia kalenda, tunakwenda tu tunapeta. Indahu ilmu saa, hata mtume hajui. Wayasalunaka anis saa, wanakuuliza kiama kitakuwa lini. Wayasalunaka anis saati ayyana mursaha fima anta min dhikraha ila rabbika muntahaha. Hajui mtume. Innaka anta mundhiru man yakhshaha, wewe tu unahofisha kwa anayeogopa siku hiyo, lakini atajua wapi mtume sasa? Na hajui kiama lini. Wa yunazzilu alghaitha, na yeye Mwenyezi Mungu ndo anayejua siri ya mvua. Kipindi hiki si cha mvua hiki, nendeni majangwani huko mabondeni. Mimi juzi nilikuwa nakwenda Pugu Mnadani siku hizi za mvua, niko na mke wangu, tumeshikana mikono, tuna furaha, tukakanyaga daraja kubwa. Yani tunakanyaga sisi bismillah, ndo la sombwa na mafuriko, ilikuwa tufe hapo hapo. Sasa Mwenyezi Mungu mvua kafanya ni siri yake, inavyodondoka wewe unakaa tu hujui kwamba mvua hii italeta madhara au italeta manufaa, itaua watu na watu wanaondoka, kwa sababu asrar el-kauni, siri zilizokuwepo za ulimwengu ni nyingi, na ulimwengu unaendeshwa na siri, na maisha ni siri. Wewe una mkeo, mke wako mpenzi anaweza kuiona alama mwilini mwako, umempa amana kiasi gani huyu? Hata mamako hajui, lakini yeye anajua. Lakini kwa sababu maisha ni siri, tarakimu nne za muamala wa benki hajui siri yake. Hajui siri. Maisha ni siri. Wa ya'lamu ma fil arham, lakini yalokuwemo katika matumbo ya kina mama anajua yeye. Waweza kuzaa mtoto baadaye anakuja kukumaliza huyu. Siri. Ungejua ungemnyonga mapema tokea akiwa mdogo, lakini ni siri. Lakini pia haijui nafsi itakutwa na nini kesho. Hii ni siri. Wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamutu, Na hata nafsi haijui itafia wapi. Ya rate wewe unajua nikifika Mbagala tu mimi nakufa, usingeenda Mbagala maisha yako. Lakini hujui. Sasa kama hujui, kwa nini unaingia guest house bila wasiwasi wowote? Tena mara nyingine mpaka unasema guest hii washanizoea sana, tubadilishe guest. Na unaenda kukesha mpaka asubuhi. Azina jarima yahtazu arshu rahman. Zina ni dhambi, ikitendwa inatingisha vile viguzo vya arshi ya Mwenyezi Mungu. Naye huuliza huku anajua kwa nini unataharak, asema tizama chini ya ardhi, yuko Muislamu azini pale. Maanake sisi wengi khamsu salawati, lakini zina bado. Na hiyo zina mara nyingine mpaka mashekhe inawatesa, sijui maamuma itakuwaje. Na hii ndio inaotunyima maisha. Mwingine si mzinzi, lakini anafanya liwati kwa mke wake. Kuna watu hawatomuona Mtume kiyama. Hatari kubwa hii. Hizi ni hatari kubwa. Sasa siri ndo maisha ya dunia nzima. Nilitaka kuzungumzia jambo hilo, lakini nalo tuliweke hakiba, lakini Mwenyezi Mungu atuhifadhi inshallah. Leo nizungumzie aya niloanza nayo ndani ya Suratul Rum, inasema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Tuzungumzie wanawake au tuzungumzie ndoa. Lamma khuliqa Adam wa udkhila aljannata, baba yetu Adam Mwenyezi Mungu alivyomfinyanga akamuumba. Yaani Nabii Adam katika maskini wa dunia yeye hayumo, ila katika mtu mutanaimun am mutanaiman, hakuna mtu mwenye kuneemeka zaidi mno kama baba yetu Adam Abul Bashar. Yeye ni mtu wa mwanzo kuumbwa kwa mikono ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, baba yetu Adam. Na yeye ni kiumbe wa mwanzo na hatopatikana mpaka kinasimama kiyama, mzuri wa maumbile na sura mpaka kinasimama kiyama. Yani Nabii Allahi Adam bihusni jamalihi, kwa uzuri aliopewa na Mwenyezi Mungu, la yatasawwaruhu al-aql. Aliumbika baba huyu. Na kwa nini asiumbike? Kwa sababu kaumbwa kwa mikono ya Mwenyezi Mungu. Narudia tena kusema katika dunia mzuri mno Adam Abul Bashar, hata Sina Yusuf haoni ndani. Mtume wakati anafika mbingu ya tatu asema fa idha bi Yusufa faqad utiya shatra aljamala. Maana ya shatra aljamala ay nisfu aljamala au qitta aljamala. Nilimkuta Yusuf, na ukisema Yusuf mushtaqun ala alasafa, uzuri uloje huu wa Yusuf. Yusuf. Sasa huyo Yusufu alikutwa na Mtume amepewa nusu ya uzuri wa dunia. Yaani uzuri ulikuwa ni kitu kilichokuwa kamili kama tunda hivi, alafu ukakatwa katikati, nusu akapewa Sayyidina Yusufu peke yake, na nusu sisi wenyewe tukagawana. Angalia tulivyokuwa wazuri, na kila mmoja anajiona mzuri. Yaani kama wewe hujioni mzuri, shauri yako. Maana kuna watu wanalawama. Sisi wazuri bwana.
Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Laqad lamul qasam, alafu qad ya tahkiki, kadi ikiwa ya maadhi ni tahkiki, ni kitendo kutoka mbinguni. Mwenyezi Mungu anaapa hakika, khalaqna al-insana, tumemuumba binadamu, fi fa'u dharfia, ndani, ahsan tafdhila, sio hasan, ahsan taqwim. Sisi tumemuumba mwanadamu katika umbile takwim, lililo takwimiwa, lililo lingamanishwa. Mafundi ujenzi mpo? Fundi ujenzi, ili nyumba ivutie hata ni kubwa kiasi gani, angalia ukuta umenyooshwa, umepimwa, umelingana, basi ukuta wa huku, ukuta wa huku mpaka, lakini nyumba ikipanda imepinda, hata ikirembwa haipendezi. Takwim, kulinganishwa. Sisi tumelinganishwa mabana, tumelinganishwa sisi. Angalia nyusi zilipo, ikija hii nyingine hii hapa, wala ukuti nyingine imepanda juu, nyingine chini. Angalia macho saizi, ukipima hayapishani. Na mmoja akiwa na jicho dogo tu ni ila watu walivyokuwa baya wameita kijicho. Si mnasikiaga maneno hayo? Kijicho. Mikono imetakawimiwa. Akiwa na mkono kidogo mlemavu wanamuita kikono. Watu wabaya sana hawa. Angalia ile sahaba Kharbaq bin Amr, kwa sababu mikono haikutakawimiwa imekuwa mikubwa, aitwa Dhulyadain radhiyallahu ta'ala anhu. Dhulyadain. Angalia sura yako, angalia mdomo wako, yani kutakwimiwa, kila kitu kimekaa panapopasa. Pua sehemu moja, mdomo, uso, alafu vyote viko katika face na vimekaa sehemu moja. Angalia namna uzuri uliokuwa nao, alafu kaa pembeni, mweke nyani pamoja na wewe uangalie. Mdomo wa nyani haujatakawimiwa, mrefu hivi. Angalia mdomo wa kuku. Kuna ndege wengine mpaka unasema anakulaje, apati tabu huyu kula kwake huyu. Unamjua kinyonga? Haya, kinyonga ana sura gani ya kujigamba? Hebu angalia. Unamjua kenge, mzee kenge, shukuku zile masagamba za chini, kenge ndo zimepasuka usoni humo, na anajiona mzuri hatari. Fi ahsani taqwim. Ndio pale Allah sema thumma radadnahu asfala safilin, kisha tukamshusha chini ya walio chini. Hapa kuna tafsiri nyingi. Chini ya walio chini, baadhi wanasema ni ardhara al-umr, ni mtu akiwa mzee anarudi chini tena. Waman nu'ammiruhu nunakisuhu fil khalqi afala taqilun, mtu atakayepewa umri mrefu tutamvunja vunja katika viungo, ndo kushushwa chini. Alikuwa mtu mzima kijana, alikuwa akijisaidia akioshwa zamani, hivi sasa anakuwa mzee mzee kama mtoto tu, kikaa juani mpaka umsogeze, mara nyingine analia. Ndo hiyo asfala safilin. Lakini tafsiri nyingi asfala safilina wanasema ni pale nyoka, mbuzi, simba, kenge, chura. Unaonaje mtu akikwambia we chura tu, kuku we, angalia ugomvi wake, unaniita mimi kuku, unanifanisha mimi na kuku, we ngedere tu, mimi ngedere, kwa sababu unajiona ni afdal, ni mushrif makhluqatillah. Sasa unaonaje khanazir, nguruwe, mtu akakufananiza au akakuita nguruwe wewe, ugomvi wake ni mkubwa bila shaka. Sasa asfala safilini, kushushwa chini ya walio chini, ni pale wewe nguruwe asitiwe motoni ukatiwa wewe motoni, ndio asfala safilini. Heshima yako imekwisha.
Mende wanaishi chooni wasiende motoni. Binadamu kamili wewe ukaenda motoni na ubora uliokuwa nao. Na moto tutaenda, walaqad dharana li jahannama kathiran. Mwenyezi Mungu ameuchunga uchunga moto wa jahannama kwa wengi wa watu na majini. So lahum qulubun la yafqahuna biha, wana akili lakini hawazingatii, wana masikio hawaoni, wana macho hawa hivyo, na masikio hawasikii, wana macho hawaoni. Thumma radadnahu asfala safilin. Kwa hiyo sisi ni wazuri mashaallah. Mwenyezi Mungu atuongezee uzuri. Ndio maana ukipita mbele ya kioo kuna dua ya kuomba uongezewe uzuri. Ukisujudu, Allahumma laka sajadtu wa bika amantu wa laka aslamtu sajadtu wajhi alladhi khalaqahu wa sawwarahu. Lazima useme nimesujudia uso. Na ndio maana ukisujudu nkujidhalilisha kukubwa kwa Allah. Na Mwenyezi Mungu kitu anachokithamini zaidi ndani ya sala, sijda. Ya Maryam, ewe Maryam, ambia nimekuchagua, nimekutahirisha. Mwisho ambia usjudi warka'i ma'a raki'in. Sujudu, ruku. Lakini ruku ndo inaanza mwanzo, ilikuwa irka'i wasjudi, lakini imefadhilishwa sujudi kwa sababu ni jambo kubwa. Na Mtume asema ukisujudu ala aljabaha wa ashara ila anfihi, ili ujidhalilishe vizuri ukisujudu, wa tahamulin yasir wa alla tasjudu ala shay'in yataharrak biharakatika. Fiki hizo zinasema lazima ule uzito wa kichwa wote utulie, na usisujudu juu ya kitu chenye kutingishika kwa kutingishika kwako, kalimama au ridai au kofia lako kubwa kubwa hivi, ukisujudu linaficha uso, haipendezi sana. Au kilemba kitulizani, haipendezi. Uzito wa kichwa utulie wote, hakuna kugusagusa sijida, maana Allahu Akbar. Lazima usujudu utulizane, halafu pua isujudu. Hilo Allah ndo anataka hilo. Mtume asema umirtu an asjuda ala sabi a'zam ala aljabha wa ashara ila anfihi, nimeamrishwa kusujudia juu ya mifupa saba, akasema paji la uso na akaashiria pua. Hivi ndo anapenda. Na Mtume pua yake ilikuwa a'naqal anf, ilikuwa ni ile yenye mfupa hapa kati. Kwa hiyo ndo unakuta wale wenzetu wenye pua zile zenye mfupa hapa unakuta wana sijida mbili. Wao sema jamaa anasujudu kwa fujo. Hivyo ndo Allah anapenda hivi. Sasa ina Adamu alikuwa ni mzuri sana. Uzuri wake nusu tumechukua watoto wake, nusu amechukua Sayyidina Yusuf peke yake. Alivyoumbwa, neema ya pili aliopewa, akapewa elimu, akapata na wadhifa, alipata martaba, alikuwa ni star, ni mkubwa, alifanyiwa saluti na malaika wote. Yani malaika washawahi kwa nasi ya Qur'an kumpa heshima Adamu, ile heshima ambayo anapewa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu ndo alitoa ruhusa hiyo. Angalia huyu mzee alivyokuwa mutanaiman. Wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu walaqad khalaqnakum thumma sawwarnakum thumma qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa iblis. Basi alipata heshima ya kusujudiwa, alipata cheo, lakini cheo cha pili akapata upresident, urais. Wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Mwenyezi Mungu aliwaambia malaika, nataka nimlete khalifa, khalifatullahi fil ardh, kiongozi atakayeongoza majini, atakayeongoza kila kitu. Na leo sisi ni viongozi wa vitu vingi sana. Wala msiseme ni mtu dhalili, si mtu dhalili, wala usiseme kafukuzwa peponi. Aa, kwa sababu kabla ya kuingizwa peponi Mwenyezi Mungu alitangaza atakamlete kiongozi ardhini. Sasa asingetolewa peponi, angekuwaje kuja kuvaa lile joho lake la uongozi? Kwa hiyo alikuja kwa heshima na alishukia India baba yetu wa Adam, na alifia India pia. Kuna mto unatokea mbinguni mpaka India, mito miwili, mmoja unaoshikia Masri, mto Nile, unatokea mbingu ya saba katika mti wa Sidratil Muntaha, mkunazi. Basi alishukia huko. Lakini Mwenyezi Mungu baada ya kumuumba na kumweka roho yake, heshima ya pili aliombewa dua na malaika wote. Baada ya kufungua macho, fa'atasa, alipiga chafya. Na kupiga chafya ni alama ya utu uzima. Kupiga chafya ni alama ya utu uzima, lakini pia kukosa chafya mgonjwa na kupiga kwikwi ni alama mbaya. Sheikh Mkauja juzi nilikuja katika hadhara pale, nilikuja na Dr. Sule nikasema ilikuwa nisije kwa sababu nilitoka kumwona mwana wa chuoni kule Muhimbili, nilisema hivyo. Ni mwana wa chuoni mkubwa sana, alikuwa ana kwikwi inamsumbua. Basi ninavyosema mpaka leo, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Alikosa chafya. Alivyofanya chafya akaambiwa na malaika, kul alhamdulillahi yarhamuka rabbuka, hebu sema alhamdulillah. Akasema hivi vyote ni vyeo vyake Nabii Adam. Kisha akaingia peponi, akaona neema za bustanini, lakini kwa sababu yeye ni mjanja na ana elimu, akawa mutawahishan wahshi, akawa mpweke, hana raha. Mwenyezi Mungu akaona huyu kuna kitu kimepungua. Pepo tayari ishakamilika kama chakula, lakini kimekosa kiungo muhimu, chumvi. Chumvi yake ni imra, ni zauja. Ya ayuha nnasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wa khalaqa minha zawjaha, mapema akamuumbia mwenza wake zauja. Kwa nini kaumbiwa mwanamke? Zauja, mwenza wake, kwa sababu pepo imeumbwa kwa sababu pia ya wanaume. Na pepo kuna neema nyingi, lakini uthibitisho wa neema ni kuumbiwa mwanamke. Na hata dunia imeumbwa kwa sababu ya mwanaume, lakini akaonekana mwanaume hatopata utulivu, Mwenyezi Mungu akamletea zaujatan mar'iyya. Mwenyezi Mungu asema wa min ayatihi, katika alama zake, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ni ninyi kuumbiwa wenza wenu walotokamana na ninyi wenyewe, lengo litaskunu ilaiha, mpate mapenzi, mpate utulivu. Nasema kwa mdomo mpana, mupate mapenzi. Mimi nikisema mapenzi mwayajua, mupate utulivu. Ninavyosema sasa hivi kuna watu wanalia kwa sababu katoka kutalikiana na mkewe, katoa talaka mwenyewe, lakini analia hana utulivu. Yule mke akikuhepa unakosa utulivu kabisa. Juzi nilimuozesha shekhe mtu mzima mzee, nilimuozesha, ana mke wake, kwa sababu za kifamilia kakataa kurudi kwake, ni mtu mzima mzee. Basi ambia ya mali, mtafutie mke nioe. Ukitizama umri wake sasa, jamani, Miguu yenyewe inatetemeka, ni mzee ta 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 ta. Lakini ataka mke, ataka utulivu. Usingizi bwana ni mtamu, lakini ukiwa na mke ni mtamu zaidi usingizi wake. Hata gari ukiendesha ni tamu, lakini uthibitisho wa utamu wake ni kumpata zaujatan mar'ia. Kwa hiyo katika ishara za Mwenyezi Mungu ni sisi kuumbiwa wanawake. Wanawake ni ishara za Mwenyezi Mungu, ni miujiza ya Mwenyezi Mungu wanawake. Ndio maana Mwenyezi Mungu ametupa sisi wa baba viungo viwili tu vya kumpa utulivu kidogo mwanamke, kifua na mgongo. Hivi ndo anapenda. Lakini sisi kupata utulivu kawapa viungo 99. Na sisi tumeumbiwa kutizama, wao wameumbiwa kusikiliza. Mwanamke anachanganikiwa na kusikiliza. Ndo maana siku ya mwanzo, awalu marra, akitaka kuolewa anaanza kusikiliza swaga zako, unasemaje? Unampangaje? Unamtongozaje? Na ukijifanya darweshi sana umpati, ataka kusikia swaga. Unao mistari? Unajua kuitandika? Lazima uwe na mistari bwana mizuri. Sasa yeye anachokitaka sifa. Mwanamke huathirika na sifa nzuri. Yaani ukimpa sifa nzuri unaunyonya ule moyo wake. Unaunyonya ule moyo wake. Ataka kuona message nzuri nzuri. Unaandika message, unakuwa mbunifu. Mbia, tamu wa samaki umle na wali, usizidishe siki akawa mkali, ni mimi wako dhaifu, nataka kuijua yako hali. Alafu kwamba hivyo maneno mazuri yale. Lakini mwanamume yeye kaumbiwa kuona tu hivi. Basi kuna vingi Mwenyezi Mungu kaviweka, ukiona nafsi yako, unajua kuona mwanamke ni tiba. Angalia, ndio maana ukiona hata kifua cha mwanamke akili yako inaongezeka na kuna vitamini unazipata. Yaani wewe kama kuna mtu kakuudhiudhi, uelewi elewi, nenda nyumbani kwa mke wako, ukitoka kule mpya unasahau. Na ukimpata mwanamke unajiamini sana, lolote linaweza ukalipata katika maisha yako. Sasa huyu mwanamke lazima tumtengenezee mazingira, lazima tumtengenezee mazingira. Na leo nataka niwaambie kina baba, tujifunze sana kuwapenda wanawake. Mwanamke ukimpa utulivu katika hisia zake, mwanamke ana hasais, ana hisia. Ukimpa utulivu katika hisia zake, atakupa utulivu katika dunia yako. Mimi nasema utulivu ndo mpango mzima, nasi tunautafuta utulivu. Hatuna utulivu. Adam, Mwenyezi Mungu alimpa utulivu peponi baada ya kumpa mke. Nimetanguliza sifa zake, ni mzuri, ana vyeo, ameingia pahala pazuri. Yaani peponi tuseme kaingia nyumba nzuri. Alikuwa anaishi nyumba yenye IC kiyoyozi. Lakini maal asaf hakuwa na utulivu baba yetu Adam. Allah kasema, ya Adamu wa qulna ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljannata wa kula minha ragada. Hakuwa na utulivu, hana utulivu. Na wewe ndani ya dunia unatakiwa upate utulivu, kwa sababu baba yetu Adamu alivyotoka mbinguni alishuka na mke wake akaendelea kupata utulivu. Watoto wake wakaanza kuwa barobaro, akawaozesha wakapata utulivu. Mtume wetu Muhammad, falamma qaraba 40 min umrihi, kipindi anakaribia miaka 40 katika umri wake, katika miaka 25 yake alioa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akapata utulivu. Sasa na sisi wengine tumeoa wanawake, Lakini bado hatuna utulivu kabisa. Unajua kwa nini hatuna utulivu? Kwa sababu wanawake hatujawapa haki zao. Nisikilize maneno ninayoyasema. Mpe mke wako utulivu katika hisia zake. Kuna vitu mwanamke anavipenda, ukimpa utulivu katika hisia zake, atakupa utulivu ndani ya dunia yako. Mkeo akikupa utulivu ndani ya dunia, unapata utulivu wa mambo zaidi ya 100. Utulivu wa mwanzo akikupa yeye, kwanza kabisa unafungukiwa na maisha, unakuwa tajiri, hui maskini. Yaani ukimuoa mwanamke, ukimpa tu utulivu, ni haki yako kumiliki gari, ni haki yako kumiliki nyumba, ni haki yako kila kizuri kuwa nacho. Ndo maana Mwenyezi Mungu hajakuita we ni aya yake. Lakini kuongeza imani yako ni kuumbwa kiumbe mwanamke. Usichukulie simple haya maneno na usione hawana maana. Mke wako ndo kunjuo la mikono yako au ndo fungo la mikono yako. Wanaume wengi wamefungwa mikono kwa sababu ya laana nyingi na machozi mengi ya wake zao nyumbani. Hawafunguliwi, wana madeni, wana maradhi, hata wakipimwa hawajulikani wanaumwa nini. Laana ya mke inaumba. Research ya Kiislamu inasema watu wengi wanafanikiwa maisha kwa sababu ya tendo la zawaji. Angalia walotupangisha majumba yao, muulize, hii nyumba ulijenga kabla hujaoa? Ambaye baada ya kuoa, kabla sijaoa sikuwa na kitu. Mimi ninayesema muhadhara wa leo, alhamdulillah nina gari, alhamdulillah nina nyumba. Lakini hivi vyote kabla sikuwa hata na kitu kimoja. Mimi nilikuwa na kazi yangu, kila siku ya Mungu napata 5,000. Hiyo kazi yangu, hata nifanye nini, 5,000. Kwa kazi ile ile nikaoa ya akhi. Wallahi wa billah, nilivyooa ndani ya kazi ile ile haikupita miezi na miliki pikipiki ya 1.5 milioni. Imetokea wapi haya? Yani katika vitu vinavyofungua maisha kwa haraka, mke. Sio mimi tu, hata Mtume Muhammad maskini mfano wake hakuna, mfanya vibarua, anaoa tu ndo kauaga umaskini. Na Allah kasema, wadhuha wallayli idha saja ma wadda'aka rabbuka wama qala walal akhiratu khairun laka minal ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda alam yajidka yatiman faawa. Mahalla shahidi, wawajadaka ailan faaghna. Wawajadaka ailan, Muhammad, si tulikukuta wewe maskini, faaghna, tukakutajirisha kwa kitendo cha kuoa. Ulivyooa tu, kwa sababu umeingia katika aya zetu, tukakukunjulia mikono yako. Sayyida Khadijatul Kubra, masiku yake yote aliongezeka furaha baada ya kuolewa na Mtume Muhammad. Mtume hakumtoa machozi, ila Mtume alimpa hisia zake katika mwili wake, naye akapata hisia na utulivu katika dunia yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mambo ya utume, mambo ya uongozi yalikuja baadaye. Sisi tulikuwa tumeanza kazi za dawa muda mrefu, lakini hatujulikani popote. Lakini baada ya kuwa ile baraka yake ulimwengu mzima. Mke ana mambo mengi mazito mazuri. Mpe mke wako utulivu katika hisia zake, atakupa utulivu katika dunia yako. Wewe ushampa mke utulivu? Dalili ya kumpenda mke, mwanaume anayempenda mke na kumjali, basi humfichia na kumsaidia yale mapungufu aliyokuwa nayo.
Lakini asiyokupenda, yale mapungufu yako ndo gazeti, ndo habari. Mke wangu mchafu, mke wangu ana tumbo tumbo, mke wangu kabila yake ile ya kuuaua watu, mke wangu kadha kadha, haumfichii. Sasa leo mada yetu itazunguka hapa. Kuna mambo wanawake wanayahitaji kwetu, na hayo mambo nitayataja amma karibu. Nitayataja mambo haya, nitataja mambo kama 10 yatatosha, na adhana ikifika tunaadhini na tunaendeleza mambo hayo. Naanza jambo la kwanza kabisa. Mkeo umekabidhiwa wewe, ni amana, lakini pia tuna haki zao kwetu sisi, tuwatekelezee haki zao ili ndoa yako iwe na mahaba na isiharibike ndoa yako. Jambo la mwanzo kabisa, ukiishi na mkeo, tunda la mwanzo la kutengeneza hisia zake, kila siku jitahidi mkeo kumtumia jumbe tamtamu nyakati mbili tofauti kwa siku. Message ni kitu kidogo sana, lakini zinafungua mambo makubwa. Anaweza mtu akakutumia message mbaya, umekaa hapa na josho likakutoka. Anaweza akakutumia mtu message hapa ukatoka mhadhara ukaondoka zako kwa sababu ya message. Kuna watu wengine anashindwa kuchati na mkewe, anasema kwa sababu niko bize na ninakuwa bize kwa sababu yao nawatafutia. Wewe umeshindwa kuelewa. Hakuna kinachokuwa bize kama mapenzi duniani. Yaani shughuli ya mwanzo inaomfanya mtu bize kuliko vyote, mapenzi. Ukiona hupati muda wa kuwa bize na mapenzi yako, basi tambua huyu mwanamke humpendi au hujajua maana ya kupenda. Sasa upendo unapandwa. Mwanamke kicheko chake, unajua mwanamke ana tabia ya kufurahi sana, alafu akatoa machozi. Yale machozi ya mwanamke akicheka akafurahi, alo jamani, nini mume wangu bwana. Yale machozi kila tone moja hushuka na material ya rehma kutoka kwa Allah. Usifanye maskhara na dua ya mkeo. Yaani mwanamke akae pembeni khazana kuombea dua. Wangapi leo wameombewa dua na wake zao? Hebu anyoshe mkono mtu ambaye leo ameombewa dua. Mume wangu shekhe na mimi nimeombewa bwana. Lakini umeombewaje? Sio kaambia likukute la kukukuta huko na usirudi hapa. Mara nyingine zinakuwa dua hizo. Lakini mume wangu Allah akufungulie, Allah akupe, Allah anakupa, Allah anakufungulia. Na ukipata dua za mke unafanya mambo ambayo huyamudu. Yaani unashangaa tu, hii gari nimepataje pataje? Mbona hii nyumba sina pesa za kujenga nyumba kama hii? Kumbe bibie nyumbani. Hawa wanawake ni watu wazuri sana hawa. Ndio maana Mtume kawaoa wengi. Yaani miongoni mwa dili za kufungua maisha ndio tunapeana dili hivyo jamani, kuwajaza wanawake wengi nyumbani. Na watu wengi anaoa wake wawili watatu ndo wanafilisika mpaka wanakunywa uji kwa sababu hana cha kuwatekelezea, anawaudhi. Kwa hiyo jambo la mwanzo kabisa, mtumie mkeo jumbe tamtamu nyakati mbili. Wakati wa mwanzo anapotoka kuamka pale, na wakati wa pili anapoingia kitandani kulala, mtumie SMS nzuri mke wako. Jambo la pili, kumbatizi kwa mkeo. Nisikilizeni wa baba, mke wako ili apate hisia zake utulivu, jitahidi kumhug, kumbashir.
Kana Rasulullah yuqabil wa yubashir ayulamis, yote hayo Mtume anafanya. Mtume alikuwa akibusu, alikuwa akikumbatia. Ukimpiga mkeo makamama haya, kumbatizi lina salamu nyingi, kumbatizi la baba lina vitamini nyingi kwa mama. Mpe mkeo vitamini hizo, mweke kifuani, mkumbatie, mkumbatie kifua chake, mkumbatie mgongo wake, mshike. Yani kumbatizi ambazo ukienda sebleni umemkumbatia, ukiingia huko ndani umemkumbatia, yuko ofisini kwako hapo unafunga mlango kidogo, mnakumbatiana namna hivyo. Lakini kumbatizi zenyewe ili ziwe na hizo vitamini, ziwe za surprise, siwe za kupanga. Sio uanze kutoka pale msikitini uanze kupiga simu, Sheikh asema nikija nitakavyokukumbatia leo, wewe jiandae tu. Hizi zitakiwa sio, itakiwa hata we mtu akikumbatia unajisikiaje? Hata msikitini hapa anakukumbatia mtu kwa anayejua mambo haya. Basi Mtume sallam alikuwa akikumbatia wakeze mpaka mchana wa Ramadhani. Kwa hiyo jambo la pili la kutia afya mahusiano na hisia za mwanamke, mweke mkononi mkeo, mkumbatie, hasa kile kipindi akiwa ni mjamzito. Yaani mwanamke anapenda akiwa na tumbo lake ukawa unamshika shika lile tumbo lake, mara nyingine mpaka nishike basi. Mambo gani tena ulivyokuwa darwishi? Tushakuwa wazee, acha mambo ya kitoto bwana. Kuna utoto hapa? Islam, maneno ya Mtume ni ya kweli na Mtume hakosei. Duniani kuna vizuri vingi, lakini havijafikia uzuri wa mwanamke. Yaani Mwenyezi Mungu akikurithisha ukawa una mke wewe, ni jambo linatosha umshukuru sana Allah. Angalia yule ambaye hana mke. Mtu asiokuwa na mke kazi yake kufanya masturbation tu, kazi yake kujichua tu. Ukiingia ndani ya nyumba yake, hivyo vikopo na vijisabuni utafikiri muuza sabuni. Naam, anafanya maasi na machafu kwa sababu hana mke. Na nikizungumza hivi utamsikia. Ukioa una heshima kubwa. Sasa mwanamke ukimpa utulivu katika hisia, atakupa utulivu katika dunia. Yaani ule moyo wake ukicheka tu, ukitoa tabasamu tu, mafanikio makubwa unayo. Usimjeruhi mwanamke, usimlize mwanamke, mpende mwanamke. Kwa hiyo jambo la pili, baada ya meseji nzuri nzuri, basi kumbatizi. Ongeza kasi ya kumbatizi kipindi akiwa ni mjamzito. Tomasa tomasa tumbo lake. Pia mfanyie masaji ahali yako, mke wako, mkande mgongo wako. Unajua mkono wa mwanaume una madini. Utamkuta binti anajishika mwenyewe kifua chake, hakuna neno, lakini akishikwa tu na mkono wa mwanaume yanaongezeka ukubwa yale. Kwa hiyo kuna sakan, kuna vitamini zinatoka katika mkono, anapenda akikandwa na mikono yako namna hii. Pia Mtume kana yakhdum li ahlihi, Mtume akitumika na ahli zake. Na wewe mke wako si kumkanda tu, kuna baadhi ya vitu ukimchukulia unamrufaisha sana kimaanawia. Siku moja akamua juisi, afu mpelekee mkeo, mpelekee chai mkeo, mpe taulo mkeo, mwambie nikuogeshe mkeo. Maanake leo si tumezoea mke mfanya kazi, lete uji, lete maji, lete tunda, lete nguo. Nani kasema maneno hayo? Mapenzi ni huku na huku, si huku tu. Vile mke wako unajua kwa nini unampenda, so anakutumikia. Ukiingia ndani, kasafisha chumba, katandika kitanda vizuri. Siku nyingine fanya we uone, atasikia raha. Ananyosha ng'ombe, lete nikusaidie. Lakini mwanaume unakuta wanaenda stendi, mwanamke ndo kabeba mtoto mpaka mkono unamuuma.
Mchukue mtoto, beba. Hamuoni watu sijui ni Kigoma ile, wao haoni hata noma, anafunga na ile kanga ya kike kabisa. Tena wengine ipiga baskeli, kabeba mwanae. Kama wewe unaona aibu hizo, chukua ile mabegi kama ya kizungu, mweke hapa, alafu pandeni zenu daladala, alafu shikamaneni mikono na mke wako. Anapenda mwanamke, na hayo ndio mahusiano. Kwa hiyo kumbatizi. Lakini jambo la tatu kwa mke wako, hadia, zawadi. Usipende kurudi mikono mitupu nyumbani. Jitahidi hata peremende, jitahidi leo kijikiatu, jitahidi. Huna kitu basi mpe hata 500, hata 500, mbebee hata ndizi, vitu vidogo vidogo. Mwanamke anapenda sana, anapenda akirudi, leo tunapokea nini? Utaona mkeo ukimzoesha hivi kila siku, ambia leo umetubebea nini baba? Lakini unamkuta mtu katoka mkoani anaingia kama alivyo. Rudi na chochote bwana, hata miwa tu nunua, apokee mke wako. Hii inaongeza mapenzi makubwa sana. Hadia, zawadi. Lakini jambo jingine linalofuatia kwa mkeo ni kupiga naye picha za pamoja mara kwa mara. Jishabihishe naye. Nikwambieni, mtu anayekupenda hupenda kujiintroduce, kujitambulisha kwa watu na wewe. Kila anapopita atakapite pahala watu waulize, mke wangu huyu, anamtambulisha mpaka twende leo tumtembelee babu bwana huko twende bwana wakatuone kwa pamoja, twende bwana. Mimi mara nyingine mke wangu nikamwambia twende pahala, akikataa naudhika kweli kweli. Nataka twende pamoja bwana. Ah, mimi bwana naumwa siwezi. Utaenda. Sasa naendaje peke yako? Sasa mwanamke anapenda, lakini mtu asokupenda hataki kukuonesha kwa watu. Jamani, mtu usompenda unapenda watu wamjue? Upendi. Hata mwanamke asipokupenda, labda kuna sherehe fulani na wewe umeng'ang'ania huko kwa sherehe, basi na mimi nakupeleka. Kwanza atakugomea, huko tuko na marafiki wanawake watupu, nataka uende wapi? Ah, nimesikia fulani anaenda na mmewe na mimi naenda. Kama hutaki basi usiende. Basi sawa, twende. Kwani mimi nakuzuia kuna nini? Mimi najiamini. Lakini kumbe hataki tu jamaa wakujue. Basi hata akiulizwa huyu ni nani, takwambia baadaye, tutaongea. Tutaongea. Na wewe ndio umesubiria kwa hamu mbele ya warembo utambulisho, utambulishwi. Na hakika unaona anaenda kukaa kule kwa wenziwe. Hapendi kukutambulisha. Na wewe ndio hivyo hivyo, mke kama umpendi, lo. Yaani hata ukitoka ambia subiri kwanza. Subiri nitangulie afu utafuata. Hata kwa daladala siti zile kule kakae kule. Hutaki kukaa naye karibu. Hata watu wakamwambia shekhe yule ndo wife. Ndo wife. Ah, sio yeye, sio wife. Yuko wapi wife? Nitakuonesheni nyie, msiwe na haraka. Si mke wangu huyu. Kwa sababu unaona kama haendani na wewe, unaona aibu. Lakini mtu ambaye unampenda, basi unataka kila mtu ajue huyu ni mke wako. Sasa mke wako mpenzi, ili anapenda kwamba unapenda kupiga naye picha za pamoja, na ukitembea naye ni makosa, mshike mkono, usimwachie mke wako. Usitembee na mke hivi, shikamaneni mikono. Asojua huyu ni halali yako nani? Shike mikono watu waone, twende mke wangu. Mara nyingine mkumbatie mke wako mbele za watu, na watu wakiuliza huyu nani? Si ndio mama fulani bwana, huyu ndo mke wangu bwana. Basi mwanamke aisikia furaha kweli kweli, nimetambulishwa. Usimfiche mkeo. Hivi vitu hivi mwanamke anapenda. Lakini kitu chengine anachopenda mwanamke, usithubutu kumdanganya hata kwa bahati mbaya, usimdanganye. Kuna watu wanaaminiwa, yani mume unaaminiwa, basi huo ni upendo mkubwa. Mwanamke akikuamini, usipoteze huu uaminifu wake. Hata kama unaoa shehe wangu, usioe kwa siri, atakuwa kuamini tena.
Mweleze ukweli, hata kama ule ukweli utamuuma na hata kama wewe utakugharimu, maana kuna ukweli mwingine unakugharimu. Unamtajia mkeo, mimi naongeza chombo chengine, anafungasha vyao kwao, lakini ndo ukweli. Lakini anzimi la haq, kuwa mkweli daima, si mdanganye danganye. Mtume anasema uongo wa kumdanganya mwanamke liturudhiha, wa kumridhisha ridhisha. Mwambie mke wangu we kama jua mashallah, kama mwezi mashallah, sio kumpiga fiksi fiksi za ajabu. Leo kazini tulivyocheleweshwa, kumbe ushaoa una wake watatu nje, hajui. Akija kujua huyu hatokuamini tena. Mwambie ukweli. Mashehe wengi wake zao wanakuwa na wivu, hata akitoka sasa, unanionea wivu, mimi nishakuwa na wake wanne. Hakuamini kwa sababu ulishapoteza ule uaminifu. Yaani mwanamke akikuamini, hata ambiwe mume wako tumemfuma guest house, anakataa. Anasema sio baba fulani, hawezi kufanya, anakuamini. Kwa hiyo jitahidi sana mke wako kumpa ukweli. Lakini jambo jingine, jitahidi neno hili, kama utasema Kizaramu, kama utasema Kisambaa, kama utasema Kizungu, utasema Kiarabu, utasema Kiswahili, upendavyo, ni neno la kumwambia mkeo na kupenda. Mtume anasema ukimpenda mtu mwambie na kupenda. Ukibakia ndani ya moyo hawezi kujua. Ni neno dogo tu, I love you, na kupenda, ni dogo lakini lina uchuma moyo. Na mwanamke alivyoumbwa, kila dakika tatu anasahau kama anapendwa. Yaani ukimwambia tu nakupenda, zikipita dakika tatu kishasahau. Sasa hili neno itakiwa litaraddad, nakupenda, nakupenda, nakupenda. Sasa ukiwa muda mrefu hulisemi, ndio pale unapomsikia mwanamke akipaniki, hivi wewe unanipenda wewe? Ataka asikie kutoka kwako nakupenda. Wale wanawake wanajua mapenzi, unamsikia kabisa anadai, mume wangu, kuna neno sijalisikia mwezi sasa, wiki sasa. Ah, hilo nakupenda ndio nilikuwa nataka niliseme. Ulikuwa unataka uliseme wapi? Huwe kama uradi, kama ulivyosema subhanallah, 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 subhanallah. Basi kile unakupenda. Ukizunguka mke wangu mimi nakupenda, utasikia wewe njaze tu, wewe njaze tu, wewe unanipenda, nakupenda, wallahi nakupenda sana. Sasa watu wengi wanapenda moyoni moyoni, mwanamke hawezi kujua, anaweza akaipoteza thamani yako, anaweza mwanamke akakusaliti. Na mtu mmoja jana alikuwa anasema, tahamaki, unaolewa, umeolewa juzi na mwanaume, mara anatokea mtu anayekupenda kuliko alokuoa. Mwingine anasema mimi napita naye. So watu wana historia ya kupendwa. Mwambie nakupenda, halafu pia hapo hapo mwambie pia nakuhitaji. Kuna kupenda na kuna kuhitaji, yote haya yawe na mukarrar, yaongozane maneno haya, nakuhitaji, nakupenda. So unawezekana ukampenda lakini umuhitaji. Kweli kabisa, sura yake inakuvutia, alivyo anakuvutia, lakini umuhitaji. Inatokea mimi tu naipenda sura yake sana, nampenda, lakini umuhitaji. Alama ya kutokumuhitaji, akiwa na mimba akazalie kwao. Umeona, kajifungulie nyumbani, mimi nitakuweza wewe, una wasiwasi gani? La pili, alama ya kutokumuhitaji ni yeye kuishi kwengine na wewe kuishi kwengine. Yaani kuna watu wana mkewe lakini hajapanga chumba, anaishi geto kwa masela, mkewe anaishi kwao na hana wasiwasi, na kashazaa mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu. Mke wake tafuta chumba tuishi, ambie wewe una wasiwasi gani? Tukitaka si tunaonana bwana, tunakutana, sina kuletea hela ya chakula. Wewe huyu humuhitaji. Mweleze mke wako nakupenda na ninakuhitaji, na alama ya kukuhitaji siwezi kuishi bila ya wewe. Na kama mke unamhitaji, basi utamsubiri mpaka akiwa mutanafisan, akiwa katika wilada, akiwa katika nifasi, utakwenda kumuogesha mkeo.
Kama mke kweli unamhitaji, kile kipindi wafisaluhu fi amain, cha kumlea almahdi, mtoto alokuwa katika ulezi mchanga, kilio, vurugu, vihoma, changamoto, unaishi naye jamban ala jambi, huyu unamhitaji. Mpaka mkwe anakuambia wewe utamweza huyu mama, nitajitahidi, nitajitahidi. Unamsaidia mkeo, unamlea mkeo kipindi hichi. Lakini wengi wanamtaka mke akiwa ni wakuliwa tu taimu hiyo, kashawiva, si mgonjwa ndo anamtaka. Lakini mjamzito, kazaa, hawezi kuwa na mwanaume, amtaki kipindi hicho. Nenda ukishakaa sawa, letee. Haina maana hiyo. Kaa naye kipindi chote, onesha kumuhitaji mke wako. La mwisho la kumalizia, la mwisho ni kumpa mkeo muda. Nisikilize tena, mpe mkeo muda, lakini muda muhimu. Wanawake wengi hivyo vyote ni bure. Wanawake wengi wanachokihitaji ni muda, lakini muda muhimu. Mapenzi ni maisha. Ukiyakosea mapenzi, bila shaka umekosea maisha yako. Wanawake hao wakipenda wanakuwa wengine, utahisi unaishi kimalaika. Mwanamke anakuwa twaa mtiifu, sababu ni wewe vile unavyompika. Sasa njaa yake ya mwanzo, na kila mwanamke ana nafasi ya kuwa mzuri. Mwanamke haamrishwi jirembe, jipambe, haamrishwi mwanamke vitu hivi, ila mwanamke ukimpa utulivu katika hisia zako, haya yote atayafanya. Atapika chakula ndani ya wakati, muda wote atajiandaa kwa ajili yako. Yaani mwanamke akikupenda, hata siku moja hamwezi kugombana ishu ya tendo la ndoa, haiwezekani kabisa, kwa sababu ana hisia na wewe. Na akiwa hakupendi, hisia ya tendo inakufa. Lazima ulazimishe, lazima vurugu, lazima ngumi kidogo. Utafikiri kuna Mike Tyson huko ndani anaendelea na Van Damme. Umeshafahamu vizuri? Kwa sababu huyu mwanamke hukumpa hisia. Sasa mwanamke anachokihitaji cha umuhimu ni time yako. Hapa wanaume wengi wameshindwa kutofautisha kupenda na kuhudumikia ni vitu viwili tofauti. Wengi tunahudumikia lakini hatupendi. Kuna kuhudumikia na kupenda ni vitu viwili tofauti. Kumpa upendo mwanamke, mbegu ya mwanzo, ifrighi alwaqti. Mwanamke lazima apewe time, kwa sababu maumbile yake ni ya kusema sana. Kwa siku lazima mkeo aseme maneno 20,000 kwa siku. Mwanamke anayesema sema ovyo, usinielewe vibaya, mwanamke anayesema sema ovyo, midam hatukani. Mwanamke anayesema sema kila neno anasema yeye, kidogo tu mjadala, huyu ni mkamilifu wa akili. Mwanamke anayeongea pointi sana ni mpungufu wa akili. Mwanamke mwenye maneno machache ni mpungufu wa akili. Mwanamke mwenye maneno mengi ni mkamilifu wa akili. Wanaume wanaongea maneno machache 2000 kwa siku, 6,000 kwa siku, lakini mwanamke anaongea maneno 20,000 kwa siku, na maneno yake hakuna pointi. Na wanaume wengi wanataka pointi, hawataki porojo, ila mwanaume bora anataka porojo za mkewe. Sasa yule mwanamke ukirudi, mpe muda, lakini muda muhimu. Maanake kuna mtu mwingine anagombana na mkewe, vurugu, mke anadai talaka, yani ishakuwa ugomvi. Nisikilize, unamkuta mwanamke, sikiliza vizuri, wewe usiojua kupenda, anakupigia simu ukiwa mbali naye, sitaki uchelewe kazini. Au una mke zaidi ya mmoja, we kila saa mpaka mdangu upo kwa fulani, we sijui vipi unaona anakupigia simu, anakupigia simu, anakukera, wewe umechelewa wapi, wewe unipi hata time yangu. Alafu utashangaa ukirudi ndani Hataki kuwa karibu na wewe. Umeiona hiyo? Hapo wababa lazima watingishe vichwa, wale wenye wanaume wanajua habari. Nikiwa mbali naye ananipigia simu, nikirudi akieleweki, si umeingia kidarueshi? Umeingia kiserious. Nyumbani ya kuingiliwi hivyo. Kwanza ukiingia kidume wewe, kimya kimya. Awaza nyie msalimii wakubwa, we mkubwa we mkubwa. Na usiposalimiwa una nuna. Yaani unamkuta mtu hapa anasema vipi shemka uje kwema? Alhamdulillah. Aise jamani, anacheka akiingia tu ndani. Askari kama yeye hakuna. Weke maji ya kuoga. Huyu kaenda chuo. Nitakubutua wewe. Haiko romantic. Sasa kinachotakiwa mwanaume akirudi nyumbani leo afanye haya. Jambo la mwanzo kabisa, na haya yote yamekuja katika hadithi ya Mtume, tahabu, tahadu, tahabu, watasafahu, si ndio hivyo eh? Jambo la mwanzo ukiingia nyumbani, anza kutoa salamu. Anza wewe. Mtume alikuwa anasalimia mpaka watoto wadogo, na anasema anayemwanzia mwenzie salamu yupo karibu, yuko mbali na kiburi. Mkeo hata kama ana fundo, ukitoa salamu kwa sababu ni salamu ya Mungu, ataitikia japo chini chini. Salamu alaikum. Utasikia salam, lakini tukishaitikia. Akishatoa ile salamu, mkate jicho. Alafu akishakutizama na wewe tabasamu. Akishakutizama tu tabasamu. Wanasema kutabasamu ni uchawi wa halali. Maanake ukimtabasamia mtu tu automatically naye anatabasamu, hata hajui kwa nini anatabasamu. Salamu alaikum, wa alaikum salam. Jambo la pili, haraka sana mpe mkono. Hii sunna inaishia kwa wanaume tu. Mkeo ukija mpe mkono kwanza, mnafutiwa madhambi. Alafu huu mkono mkishikana, baraka ya mkono unaondosha mafundo. Hata waliogombana waambiwa peaneni basi mikono, shike mkeo wako mkono, usimwachie mpaka akuachie, nipe mkono basi. Na kupewa mkono na mwanamke kuna habari zake. Kisha baada ya hapo mkumbatie. Ukiwa umemkumbatia hapo hapo, fungua macho, angalia, mpe zawadi. Mpe zawadi. Jambo jingine, anza kumpa time. Ile time mpe muda, aanze kuongea zile porojo zake, aanze kuongea maneno yake. Wanasema mwanamke ambaye hapati time anabadilika lile umbile lake. Kwanza kabisa, mwanamke ambaye hapati time muhimu na mumewe, zile periodi zake, kalenda zake za hedhi zinaanza kubadilika mfumo. Ukimwona mkeo mara leo kapata mwezi mzima akaenda siku moja, au zinatoka spidi sana, ushaanza kumharibu. Ili la kwanza. La pili, mwanamke ambaye hapiwi time automatically anaanza kuwa na hasira kali, anaweza akafokea sana watoto, yani ndio mapenzi yenyewe. Yani mwanamke hapendi unachotaka wewe. Maana kuna watu wengine anajua mwanamke, wanasema deal with her apparently. Sheikh Nasoro kishajua kwamba ni deal naye, nisimpe nafasi, nimshughulikie, nioneshe urijali. Kwa taarifa yako, ukionesha sana hiyo bakora yako, anaweza akakuchukia daima, kwa sababu anayeandaa starehe ya tendo ni mwanaume. Kwa sababu mwanamke tabia yake ameumbiwa kusikia. Akianza kusikia maneno ya lawama, maneno ya shutuma, alafu unajiona kama mtu muhimu sana wa maisha yake. Takuacha mimi, wenzio mtaani wanahangaika, hawana pa kwenda. Utakuwa uli humu we Mungu. Kwao walikuwa hali, alafu unaona kama umemnunua, mimi ndo nina haki ya kusema, chana na mamako. Anasikiliza yale. Sasa tabia ya mwanamke alivyo ni mwepesi kusamehe. Hata ukimkosea, mke wangu zilikuwa hasira zile za jana yaishe, ashakusamehe. Lakini wallahi asahau kabisa, kwa sababu maji yake ni hafifa wa asfara, ni njano mepesi, afu fitaraibe yameungana na moyo hapa. Kwa hiyo ana mafundo yakiingia hayatoki. Sasa yale mafundo yakiingia, feeling zake na hormones zake ziko hivi.
Akijifeel bad, akijisikia vibaya tu kidogo, zile hormones zote zinakuwa off. Anakuwa tena huyu hana hisia ya tendo la ndoa na wewe. Ukimshika hivi kama umeshika ukuta, shehe wangu, ndo pale huyu majini mahaba. Ni kweli majini mahaba, lakini jini mahaba la mwanzo wewe Sheikh Kitunguu, wewe ndio jini mahaba wa mwanzo. Hana hisia. Lakini wallahi, nimalize maneno yangu ya mwisho, niambie mkeo leo kacheka, jana kacheka, juzi kacheka, anafurahi furahi, mnacheka mpaka we bwana usicheke namna hiyo, utafisha moyo. Uone habari zake, uone kama patalalika hapo kitandani, utasikia hata hangaika. Yani we mtegee tu, utaona hata hangaika hivi, utasikia tu msonyo, nini hapa, nini hapa, be unasonya, be unajifanya hamnazo, unajifanya uelewi. Mwisho kabisa, njoo basi mume wangu, mbona umekuwa hivi? Ambia nilikuwa nakusubiria tu, zile hisia zikija juu. Mwanamke haombwi tendo la ndoa ukimpa utulivu wa hisia zake. Mpe utulivu katika mambo matatu. Jambo la mwanzo, jitahidi kila mwezi, jitahidi kila wiki kuwajali wazazi wake kwa chochote kile, kama si chochote basi salamu. Tena hata usimpange, ongea na ndugu zake. Mwanamke anasikia raha akiona umeongea na mzazi wake, umeongea na baba yake, umeongea na mama yake, yani ukajiweka. Kuna baadhi ya wanaume wanayaweza kila mwezi lazima atume pesa kwa wakwe zake. Huyu mwanamke atakuheshimu sana. Jambo la pili, jali ndugu zake, shemeji zako wa kike na wa kiume, wajali sana. Jambo la tatu, lea watoto wake. Jitahidi wale watoto walozaa nao mkeo, mtoto kwa baba, wanasema wataalamu, akumbatiwe kwa siku mara hizi mara mbili, usiache kumkumbatia mpaka afikie umri wa miaka 12. Sasa yule mtoto kila saa umembeba, umemweka kifuani, watoto unawapenda, huyu mwanamke anakupenda sana. Na wallahi, naomba nisiongeze maneno, ila nasema mwanamke mjane, yani kama unamtaka mwanamke, unamwona mwanamke ni mzuri, ni mjane au kaachwa katendwa, hata usishughulike naye yule mwanamke. Anza kujipendekeza kwa watoto wake. Kila akipita mtoto wake mpe zawadi, kila akipita mtoto wake tengeneza mapenzi naye. Mwanamke atakupenda yule. Utasikia wallahi watoto wangu hawajai kupata mapenzi ya baba yao hata siku moja. Na ukikawia anakuambia kaka, naomba unioe mapema. Sasa wanaume wengi hawajui kupenda, kwa sababu kamuoa mke aliolewa mara kadhaa, anamwambia watoto wao kwa baba yao, baba yao hajafa, peleka huko. Hawezi kukupenda huyu. Hata mimi niwe na watoto wangu, wewe uwapendi unipende mimi, nawezaje nikakupenda? Ameingia kwa sababu ya shida, lakini hamna mapenzi. Na huyu siku moja atakuwa adui yako au ndugu yako. Jitahidi kuwa mume rafiki. Maana kuna mume tu na kuna mume rafiki. Hebu jitahidi mkeo aseme wewe ni mume rafiki. Muambie watoto wako ni wanangu. Saida Khadija alikuwa na watoto 8, watoto 6 kazaa kwa Mtume Muhammad. Mtoto wake wa mwanzo anaitwa Hindu. Huyu binti alikuwa anajigamba mtaani, mimi ni mtoto wa Muhammadur Rasulullah. Alikuwa anajifakhiri na Mtume alimpenda. Mama Aisha, Mama Khadija mpaka akilala usiku anamwamsha Mtume, ya Rasulullah, ya Habiballah. Ambia unasemaje bibie? Ambia nimechoka, ubavu unaniuma, naomba nigeuke ubavu wa pili. We unaombwa hayo? We unaagwa? Sana sana anachati usiku mpaka kuna kucha peke yake na halali na wewe. Kwa hiyo mapenzi yalikuwa moto moto, so Mtume alikuwa anajua kupenda. Ujumbe wa leo, tujitahidi wa baba kuwapenda wake zetu insha Allah, ili talaka zisiruke mara kwa mara. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, anawirishe ndoa zetu bifadlillah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin wa aqimis salam.